Mimi nilifikiri wanaendelea kuimba.
Au kibaki atakuwa ataimba.
Ya, mambo ni mengi, lazima mambo mengine pia yaendelee. Mimi sio mzoefu wa haya mambo. Unajua niliimbaimba zamani, alafu nikaishia kwenye nyimbo za kuabudu, nikamalizia hapo. Sasa hivi hata za sifa siwezi kuimbisha. Walinikaribisha siku moja mahali, wakaniambia wanazindua mkanda wao wa video. Kwa mara ya kwanza ndio nilisikia habari ya kuzindua. Alafu nikawaambia mimi sijui inazinduliwaje, lakini kile ambacho Mungu aliniongoza kukifanya ndio nilikifanya. Kwa sababu tunaposema tunazindua mkanda, tunazindua nyimbo, ukweli nyimbo zimeshaimbwa na zitaendelea kusikika. Kwa mfano mimi nimeshazichukua pale, kwa hiyo zitaendelea kusikika. Utaona waimbaji, utaona nyimbo, lakini ukweli hakuna mtu anajua ila Mungu. Nikaambia mimi sizindui hii mkanda wenu, walinipa kaseti yao mkononi, nikaambia naanza na nyimbo. Biblia inasema katika Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na wa 24. Naomba mtu mmoja anisomee kwa haraka. Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na wa 24. Ni Biblia inasema. Hamna aliyepata? Aliyepata anisomee.
Unasema Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24 anasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Ndio.
Mstari 24 anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Ndio.
Amina.
Amina. Saa inakuja na sasa ni. Na kule mbinguni Mungu anatafuta waabuduo halisi. Mimi sijui, naona mchezo mzuri unachezwa hapa, alafu unaweza ukafanya fanya hivi. Na sielewi wenzangu mliokuwa mnasikiliza, mlikuwa mnasikia rohoni au mnasikia akilini na machoni? Hilo anajua Mungu, ni siri yake. Mungu ni roho, maana yake Mungu hayuko katika mwili. Tunapomwabudu katika hali ya msisimko na akili, hiyo sifa haimgusi Mungu. Ukitaka kumgusa Mungu ni lazima uingie katika roho. Na ndio maana Biblia inasema Baba awatafuta hao watu. Hao watu Baba mpaka leo mbingu zinatafuta watakaomwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Katika roho na katika nini? Lazima uingie rohoni ndio upate Mungu. Neno la pili ni lazima umwabudu yeye katika kweli.
Amina, amina, amina.
Mungu anaona, ananiona mimi kuanzia utosi mpaka nyayo. Ananiona mpaka ndani ya mishipa na mifupa na damu. Ananifahamu kuliko vile ninavyojifahamu mimi. Nikimwambia Mungu ninakupenda, sina Mungu mwingine ila wewe, anajua ninamwambia kweli au ninamdanganya. Anajua kipaumbele changu ni nini, maana anapoangalia ndani yangu haoni kama yeye ndiyo kipaumbele, yeye ni wa kwanza. Kuna vitu vinatangulia hapo, ndipo aje Mungu. Kwa hiyo ninapomwambia ninakupenda, anaona ninamdanganya. Anauliza na kile na kile na kile. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Waimbaji wakizinduliwa, nyimbo zao ni rahisi sana. Kusudi la Mungu la kuweka uimbaji duniani ni ile uwe sifa ya utukufu wake duniani.
Amen.
Watu wanapoangalia Watu kuwapeleka mbele za Mungu ili wawe tayari kukutana na Mungu. Wakikosekana watu wa jinsi hii katika ibada, inakuwa tu ni hadithi, kama tunavyoweza kuangalia filamu, tukaangalia maneno na kila kinachoendelea. Kwa unakuta kwamba mara nyingi tumebaki katika ibada za mwilini, lakini zile ibada za rohoni hazipo. Tunaabudu katika misisimuko ya mwili, na ndio maana Mungu anashindwa kushuka katika ibada zetu. Uimbaji ni kutuunganisha kwa Mungu. Miaka ya nyuma huko nikiwa binti mdogo nilikuwa mwimbaji, na tulikuwa na mchungaji mmoja ambaye aliibadilisha ile kwaya yetu. Badala ya kuwa waimbaji wa kawaida tukawa waimbaji wa kusifu na kuabudu. Ibada ilikuwa inaanza saa 4, kwa hiyo waimbaji wote saa 3 kamili walikuwa kwenye chumba hapo kanisani, chumba cha nyuma. Tulikuwa na muda wa saa 1 wa kukaa mbele za Mungu, kumwabudu, kumsifu. Tukitoka tunaunganisha, tuna